Kuna ile unaambiwa uingize dildo kwa nyuma, ukiingiza hiyo dildo pia ni chungu, pia inakuumiza na ni kubwa.
Na ni kubwa.
Na
Ni uchungu sana kuona wasichana kama hawa what they are passing through.
elezea juu sasa tushapostiwa na already hatujui tuanze
Nitafutie kachuma naweza.
Tumeshapostiwa.
na wapi.
Tumetrend.
Eh, mna trend?
Tumetrade hata TikTok.
Eh.
What?
Hiyo kesi ni very serious.
Lakini uso imefichwa.
Kwa Citizen wakapost.
Kuna wengine hawajakuwa yani matihithito.
Nataka kachuma naweza shika kama.
Yani hata mi life yangu sijui.
Haki. Sasa mimi naweza kuambia mambo yangu Pastor Kanyari.
Ndio niambie.
Niko na 19 years.
Eh.
Sasa mimi niko 19.
Kuna 19? Hebu zunguka. Hai, mbona you look old more than 19 years?
Ni manini?
Uko na watoto?
Niko na kamoja. Ni maisha. Niweka wapi? Ni maisha.
Mbona you 19 years?
Yeah, niko 19.
Kwa 29.
Wewe uko na 29. Na wewe you?
Kwa 22.
Jesus. But you don't look 19 years.
Niko na 19. Mimi ni wa 26.
Sasa 19 years na mlikuwa mnafanya kazi ya
Hizo nini? Hizo mavitu za madildo.
dildo. Dildo unaingiza sehemu ya siri.
Eh, za zinakaa hivi.
Lakini for message yangu
Kwanza tuanze na wewe. Ulikuwa unaingiza sehemu ya siri dildo. Na pande ya nyuma?
Eh. Akikwambia ufanye fixing.
Hey.
Wanakwambia ufanye fixing.
Wazungu.
Eh, unaingisha hii mkono yote kwa hata naweza kuambia ukojolewe kwa mdomo, hizo
Wapra
watu wa nini vitu yani
vitu. Bora pesa ingie.
na saa hiyo mzungu anakwambiaje?
Anakwambia sasa ni, ni party kwa hiyo kazi, hiyo kazi nafanya hivi, kila mtu ako na partner.
anakwambia hizo vitu zote mbaya huko, yani ukunia mtu anakukojolea.
Mimi for example, mimi na huyu tunakwanga na huwezi fanya hiyo kazi peke yako.
Tunakwanga tu na dem
Sasa ni kama wale ma lesbians.
Lazima ni lesbians, ni kama
Oh, mzungu anawaambia mfanye lesbians.
mwenye kazi anawashikanisha wasichana wawili ndio mfanyie mzungu sio mkiwa nyinyi wawili.
Eh,
Sasa ile kitu mzungu anasema mfanye ndo mnafanya.
Mzungu anawaambia mfanye nini?
Anaweza waambia mkiss, anaweza waambia mlick pussy, mlick ass ama
fixing
Ati
uziingize hizo mavitu. Lick pussy, ulick pussy, lick ass, ulick asshole, ulick huko nyuma, na pia anaweza kuambia uingize hizo toys, ama pia anaweza kuja aseme muongee tu hapo mpige story,
mkiss, lick pussy. Sana nakwambia lick pussy ya huyo. Wa? U?
kojolewe kwa mdomo,
ama akuja aseme yeye
Ah, mzungu asema ukojolee kwa mdomo.
hata kukunya na
na kwa uso
hata kutapika,
ukikataa kaunti
unaweza
hata
yako hadi
kutapika.
kutapika,
kutapika ni
Mzungu anasema ufanye nini?
leta
Mpatie.
hata kupupuu kai kutapika, si kwa mdomo
Utapike wapi?
Mtapikiane
Na sasa ni sawa, atawalipa pesa ngapi?
ama kwa mwili,
For doing that how much?
wanalipanga vizuri.
Ni kujituma, utajituma,
Commission,
na
utafanya the more.
commission.
kitu
Na sasa mumepewa hiyo kazi na mama fulani. Kwa hivyo hiyo pesa haingii kwenyu.
Hapana, ingia hata
Hapana,
mama.
hujalipwa.
inaingia tu ni
Inaingia kwa mama fulani. Na huyo mama anawalipa pesa ngapi?
Hiyo mama nikitengeneza 100,000, mimi nakula 30, yeye anakula 70.
30K. Na si basi mko na pesa.
Hatujalipwa.
Unaona, wacha mi nikwambie kwangu
Hatulipangi.
Eh.
Pastor, please.
Kama ni 30K surely.
Mimi for me nilikuwa nimekuja hiyo siku, hata sikuwa nimeanza kazi. Kesho yake polisi wakakuja, mi amlaki.
Oh.
Mungu akanikuja, sikuwa nimeanza hiyo kazi.
Na wewe umefanya kazi for how long?
One month.
Na umelipwa pesa ngapi?
Mimi nilitengeneza one month nikatengeneza 51,000, akanikata deni ya 19,000, akanilipa 13 33,000, nikanunua simu, nikalipa school fees, nikasaidia mtoto na nyumbani nikasaidiana, lakini hiyo simu ilipotea hata before imalize one month, hiyo simu yenye nilinunua.
Wa?
Na kuna hata document zetu, wengine hata ako na watoto wao, ako na mtoto wa mmoja wa mwenye tulikuwa na yeye mmoja, alienda na mtoto wake na hatujui ako wapi.
Anaitwa Jerry.
Na pia wengine ako na driving license zao, ako na passport, ako na birth certificates, mwingine ako na death hata za wazazi.
Kwa siku unatengeneza 100,000 ama
Hapana.
Uh, per month.
ni kwa muda?
Kuna wengine hutengeneza 100, 80, 50,
Italingana na venye mtatengeneza
Per month.
Per day.
60.
Oh, per month.
Ah, per
per month. Yeah, italingana na bidii yenu.
Per week ni kama 10, 80.
Oh, per week ni kama 10.
Eh,
Oh. Hiyo si hata pesa mingi.
Si pesa mingi.
So unajua kama sisi hatuna kazi, hiyo kitanda hiyo pesa ni mingi. Hata ukienda huko unajua ni kazi ya nyumba, unaenda. Hata ukitoka home unaambiwa ni kazi ya nyumba, ukifika si kazi ya nyumba.
Najua huna kitu ya kufanya, unakuta umeweza kufanya hiyo kazi.
Ukienda huko wanakufungia nyumba, hakuna kutoka nje, hakuna hata kwenda hospitali. The moment umeingia hapo ndani anakufungia, na kama alikulipia transport, umekula, umeoga kwake, lazima ulipie kila kitu. Huwezi kuja kwake ukubali kutoka, ukifika huwezi toka.
Ni uchungu sana kuona wasichana kama hawa what they are passing through, na wamenikuta hapa kanisani na wanaomba usaidizi, and it's very painful kuona wasichana wafanya umalaya, na mimi siwezi support hiyo, na because of that mimi nitawasaidia. Nataka mkae hapa kanisani na mniambie ni kazi gani mnaweza taka kufanya. Hata kama mimi ni kuwaandika, nitawaandika. Niko na kazi zangu za kampeni na mambo mengine, but kama mnataka pia kufanya kazi yenu private, nitawapatia. Msifanye umalaya tena na msifanye hiyo vitu online tena.
Haki. Asante.
Achana hiyo, mimi I will support you fully. Kama ni 100,000 nakupatia 100,000, 100,000, 100,000, mfanye kazi. Kama hamtaki pesa, mniambie, pasa hataki pesa, tunataka tukae hapa kanisani utusupport, tuanze biashara ndogo ndogo na tukae na nyinyi.
Pastor, alafu mimi napitia through watoto sana.
Unapitia nini?
Like nilikuwa na mtoto akakufa, sahii angekuwa 5 years, na kuna mwingine bado alichomeka mguu, mwingine nilizaa akaanguka kutoka kwa bed chu bado akavunjika. Mi sijui life yangu, nimepitia through a lot in this life by the way. Sijui yani, sijui nani alina. Nikienda kwa nyumba naambiwa nachukua bwana wenyewe, ndio maana nikajipata kwa hiyo kazi. Nilikuwa nafikiria tu nitaitoa nisaidie watoto, but mi sina mwelekeo kwa life yangu.
Sasa you have me. You have me na Mungu ameniconnect me na nyinyi. Sawa? So don't worry, usilie, don't cry. Unaona analia huyu msichana. Na the reason why wanalia si kwa sababu wanalia kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu wamekuwa wakifanyia wazungu hao na kuna mtu anafaidika, wao wasaidiki hata direct. Na huyu alitoka kwa ushago, hakuwa anajua ni kazi ya aina hiyo, alikuwa anafikiri ni kazi ya nyumba, lakini kumbe ni kazi ya kufurahisha wazungu, kuweka hizo vitu katika sehemu ya siri, kukojoleana kwa mdomo, vitu kama hizo, takataka. Na hii yote inafanywa kwa sababu ya umaskini, si kwa sababu mtu anataka. So don't judge people, msiwajudge. Hata wewe ungekuwa katika position yao ungefanya the same. So let's help these girls. Mimi nitawasaidia na ile kidogo Mungu amenibariki naye, nitang'ang'ana wasaidike. Nimesema wakae hapa, wakule hapa.
Mi wacha pasta, pia nikuambie, sister yangu aliniletea watoto, like nilikuwa kazi ya nyumba nikatoka.
Ehe.
Hii hata sijui watoto wako wapi. Mtoto wangu angekuwa shule saa hii, nikatoka home juu ya maroon, juu ya mtoto mguu operation. Mi nimepitia
Hata tujui wenzetu wako wapi. Kuna wengine walikuwa na shida kuliko sisi, lakini hatujui walienda wapi. Si hata tunataka kujua pia wenzetu walienda wapi juu na kuna wengine pia wako na mahali pa kuenda, lakini venye tu tuliachiliwa hivyo na maaskari, wengine hawataka kutaka kujua mtu ataenda wapi ama utaelekea wapi, walituachilia hivyo tu.
Watu wote wote ukiwapata waambie waje wakae hapa kanisani, nitawasaidia. Nita make sure mmesaidika.
Aki mi pastor, babangu amekaa 20 years kwa jela.
Kwa jela,
Babangu alishikwa tukiwa 3 months. Amekaa huko violence, ako Kamiti prison.
shida yake ni gani babako? Amelipwa, amefungwa miaka ngapi?
Hajatuambia amefungwa miaka ngapi.
Chunguza, alafu nitajua vile atatolewa jela. Chunguza, sawa? Chunguza vile ako, tamtoa. Angalia msichana kama huyu, baba yake ako jela, kwa nini asifanye hiyo kazi anafanya? Let's not judge. Hii kanisa ni kanisa ya watu wote. Watu wote wako na shida, watu wote wako na taabu, watu wote wanachukiwa duniani. This is a church. So wakati mnaongea kuhusu kanisa, watu wote wabaya wakuje hapa, watu wote wako na shida, watu wote wapendwi na watu. This is a church. Wale wazuri waende kanisa ingine.
Kama mimi sina nini, sina kazi. Saa nafanya nini? Saa for example nikikuona nakwambia utaenda shot ngapi? Yani sex for money. Kujiuza.
Oi.
Kujiuza.
Kai.
Juu ya mashida.
Unaambia mtu shot ngapi?
ya shida.
Na shot unalipisha pesa ngapi?
Sasa
200 kutalingana.
Shot moja 200.
Kutalingana na mtu.
Mtu ako na pesa sawa, mtu hana pesa
Ndio uombee watoto wangu.
Mimi niliamua kufanya kazi juu nilikuwa nimekaa nyumbani bila kazi kutoka mwezi ya 11, alafu mama yangu akagonjeka na mtoto pia akagonjeka, nikakaa nyumbani na mom 4 months, akaanza kurecover, nikaona badala nikae hapo na kwetu pia kuna shinda, ili nitafute kazi at least nisaidiane nyumbani na nisaidie pia mtoto na familia yangu juu kwetu kuko na shinda. Na shinda kidogo na mimi pia ndo wanategemea na mamangu anategemea wengine. Mimi kwetu ndo pekee naweza saidia.
sawa. Mimi nimewapromise kuwasaidia. I promise you. Chairman kuja. Hawa wasichana wako na shida na mimi nataka utakaa nao chini wangetaka nini wafanyiwe. Mimi nitawafanyia whatever they want. Sitaki wafanye umalaya tena. Huyu anafanya umalaya kwa huyu ametosha kufanya umalaya, huyu anafanya umalaya. Wamechoka na hiyo umalaya.
Tumechoka.
They don't want.
Okay.
Tumechoka.
Juu mtu afanyaye umalaya juu ya kupenda ni mashida.
Na pia hiyo kazi pia inatuumiza hata sisi.
So tafadhali.
Inatuumiza.
How?
Hata mwenye ametuajiri pia anatuumizanga pia, sometimes anatupiga, anatuongelesha vibaya,
Kuna wengine
Nani?
Hiyo boss.
anatumistreat. Huyo boss wetu.
Huyo bosi anawapiga?
Eh,
Ukiingia kwa nyumba inafungwa na kufuri, hakuna kutoka. Ukiingia kwa
na kuna
na ukikuwa against yeye ndo anaorganize watu
gate hakuna.
wengine wameharibika nyuma.
wakuchape, wanakunyang'anya vitu zako.
Wameharibika.
Kama uko mgonjwa hakuna
Hebu sema hiyo ya kuharibika kasi
Hebu sema kuharibika nini?
kuna ile unaambiwa uingize dildo kwa matako huko nyuma. Ukiingiza hiyo dildo pia ni chungu, pia inakuumiza na ni kubwa, na yeye hataki kujua.
Na ni kubwa.
Hata ukakuwa mgonjwa ama ukuwe na shida ya kifua ama nini, hata ukikuwa na
ama ukuwe na period.
Na anakwambia uweke cotton.
periods, yeye bado anataka uingie kazi, uweke cotton, uingie kazi. Ukigonjeka yeye hata hataki uende hospitali, unaongea tu na daktari kwa simu, anaenda na kuchukulia madawa. Ukikuwa na msiba nyumbani ama shinda nyumbani, ukimwomba pesa anakataa. Sometimes anakuanga rude. Sisi pia kula diet poa.
Oh, Kai.
Wenzetu pia wenye walikuanga Rongai Police Station walidanganywa pia, walisema majina ya uongo na walimficha. Meanwhile sisi tumekaa cell for one week bila hata chakula, bila hata nini nini, lakini wao waliamua tu wamfiche, lakini sisi tukasema wacha tu tumseme juu pia yeye alikuwa anatumistreat. Pia amekuwa akituonyesha vitu zenye hazieleweki, ni kama kuna mapepo amekuwa anatutumia ama nini ama nini.
Haki.
Mimi napenda kuimba na kuomba, lakini nimekaa kwake mwezi mmoja sijawahi omba ama niimbe ama nisifu Mungu. Kuna hata siku nilisema praise the Lord, hakuna hata mtu alijibu kati ya watu 31. Nilienda tu kunyamaza, lakini venye tu tumeshikwa cell ikafika Sunday tukiwa huko tukaomba tukasifu na tukaletewa watu wakuu tuombea, ndo hapa sasa tunaanza kurealize kuna vitu tunaonanga si normal.
Mmekaa ndani ya jela muda gani?
Tumekaa for one week cell,
Nani amewatoa?
tulitolewa tuna maaskari juu sasa hajulikani alienda
Huyo mama hakuwatoa?
Alikuwa na roho ya serikali.
wapi.
Kadi. Hiyo hapana, hata
Huyo mama hakuwatoa?
Hapana,
Hakututoa.
kushughulika, alipotea
alipotea.
Alikuwa na lawyer na pia kuna maaskari wengine ni kama walikuwa wana communicate na yeye, wanaongea na yeye.
na akazima simu.
Hata vitu zenye walishikwa nazo wenzetu zingine wamegawanya hapo police station hapo Tumaini. Mimi nilikaa hapo nikajaribu kuwaongelesha juu sasa nilikuwa nataka tu adre mnisaidie niende Thika kwa sister yangu in law, wakakataa. Nikajaribu kuwaambia basi niacheni mimi nilale hapa ndani police post mpaka asubuhi ifike nishughulike, walikataa. Mimi usiku nimelala petrol station hapo Tumaini mpaka asubuhi. Saizi nikipanda gari ndo nimepata.
Mmelala na hawa?
Mimi nikipanda gari nilala petrol station peke yangu. Nikipanda gari ya kukuja huku ndo nimepatana nao kwa gari.
Na nyinyi mmefikiriaje kukuja?
Tulipatana. Tulikuwa tumesema
Huyu ulikuwa umesema kivyako unakuja kwangu.
E, lakini bado huko ndani tulikuwa tumeambiana kama hawatatusaidia
Na hao?
Kama kuna wenye
sisi tutakuja huku kwako ama tuende kwa Citizen ndo tupate msaada tu. Sasa wametutrendisha, wametuharibia majina, hata nyumbani hatujui tunaenda aje.
Haki. Hatuna ID.
Huwezi enda, ni aibu.
Mzazi wa huyu alikuja jana na shosho yake mpaka wakachapa huyu police station. Sasa huyu hata anashindwa ataenda nyumbani aje kama mzazi anamchapa mbele ya mapolisi. Ukienda nyumbani
Mzazi alikuchapa?
Sina mimba, eh?
atakuua.
Najua una mimba. Nakuuliza, mzazi alikuchapa?
Ni mimi alinigonga, si
Ni huyo aligonga tu
Alichapa huyo.
nilimleta.
na si alinileta.
Kai.
Sasa sisi
19 years.
Yeah, 19.
tunashinda.
Sawa. Nyinyi kaeni hapa. In case of anything, mimi naenda, kuna mahali naenda, nimeitwa mkutano. In case of anything, ambieni huyu. Ama Rita. Rita kuja. Hawa ni watoto wangu kuanzia leo. Hawa watatu. Wachana na wengine. Hawa.
In case of anything nipigie. In case of hamina kwajua, mnakosaa kunipigia simu, mnasema watu wanasumbua. In case of hawa watatu anything, wakule hapa, wakunywe hapa, walale hapa, wapumzike hapa, anything they want wapewe, mpaka wakati tutakaa chini na wao kwa ofisi yangu nijue vile nitawasort waanze maisha. Sawa mamangu, sawa, thank you.
Shukuru.
Sawa, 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 endeni mpumzike. Asante.